Sikilizeni, ukiolewa hata kama umefikisha miaka sasa ya ndoa miaka 20 au 30, jitahidi kuimprove kidogo kwenye ile shughuli, yani ongeza ujuzi kidogo. Mwambie mwenzio ongeza ujuzi basi, kuifanya ndoa ifurahishe. Mwambie jirani yako ongeza ujuzi ili ndoa iwe na furaha. Mwanaume akishughulikiwa vizuri, akili inatulia. Akiamka asubuhi hela zinapatikana. Asiposhughulikiwa mwanaume vizuri, akiamka kichwa inakuwa na mafua, hela inakuwa ngumu. Lakini mama, ukifanya kazi yako vizuri, fanya apumue. Mwambie, hebu mwambie mkeo, nifanye nipumue, nikuletee hela. Yesu oye! Si tunaongea kwenye ndoa. Mimi nilimwambia mke wangu huyu hapa, wewe usiangalie nimechoka au ni nini, nishughulikie ili nifanye kazi vizuri. Haleluya. Nikisimama madhabahuni vitu vinatembea. Nikiingia kwenye pesa, pesa inaingia. Mimi sio mwanaume pumbavu. Hela ninayo, upako ninao, akili ninayo. Sema amen. Lakini hii yote ni kazi ya huyu hapa. Hebu waambie wa mama, nifanye nipumue. Mwambie mke, mbona unauoga? Hukulipa mahali nini wewe? Unajua tatizo hapa, tunaweza tunaongea na waliokopa. Kuna watu wanakopa mpaka mkewe atashindwa kukopa nje. Wengi hawajalipa mahali bado, ana madeni. Unajua mke ukimkopa hafanyi kwa raha. Maliza mambo yake. Yesu oye. Jingine, mfanye mkeo awe na siku ya kwenda kufanya shopping kwa jasho lako. Kuna wababa wengi mpaka leo mwaka wangapi hajawahi kumpa hela za kwenda kufanya shopping, mpaka azibinyebinye kwenye ile hela za chakula. Mwenzangu, acha ubahili. Mfanye mke anenepe, awe na kitambi cha kiuno na kitambi cha shingoni. Piga kelele za shangwe.